Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 24 Mei 2020 kuadhimisha Juma la Laudato Si kama sehemu ya kumbukumbu endelevu ya miaka 5 tangu kuchapishwa kwa waraka huu wa kitume ambao umekuwa ni dira na mwongozo makini katika mchakato wa uongofu wa kiekolojia. Utunzaji bora wa mazingira ni changamoto inayokita mizizi yake katika misingi ya haki, amani, kwa sababu mazingira ni sehemu muhimu sana ya maisha mwanadamu. Hiki ndicho kiini cha waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Laudato Si uliozinduliwa hapo tarehe 18 Juni 2015 mjini Vatikani. Kichwa cha waraka huu kinapata chimbuko lake kutoka katika wimbo wa Mtakatifu Fransisko wa Asisi kwa ajili ya viumbe na unaweza kutafsiriwa kuwa ni sifa iwe kwako juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Kumbukizi la miaka 5 tangu Baba Mtakatifu Francisko alipochapisha waraka wa Laudato Si limegubikwa na hitilafu kubwa kutokana na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, anasema Padre Benedict Ayodi, meneja wa mtandao wa wanaharakati wa Kikatoliki katika utetezi wa mazingira. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, unakwenda sanjari na utekelezaji wa haki msingi za binadamu. Kumbe kuna haja ya kufanya uongofu wa kiekolojia mintarafu mtindo wa maisha, uzalishaji na ulaji, ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Maadhimisho haya iwe ni fursa ya kufanya rejea tena kwenye mafundisho jamii ya Kanisa pamoja na kuendelea kujikita katika fadhila za Kikristo, yaani imani, matumaini na mapendo. Ni wakati wa kuendelea kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa na kimataifa unaoongozwa na kanuni ya auni. Maadhimisho haya iwe ni nafasi ya kupanda miti, kusafisha na kutunza mazingira. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka huu anapembua kwa kina na mapana jinsi ambavyo uharibifu wa mazingira unavyohitaji kuwa na uongofu wa kiekolojia kwa kuwa na mageuzi makubwa katika maisha ili kweli mwanadamu aweze kuwajibika katika utunzaji wa nyumba ya wote. Hii ni dhamana ya kijamii inayopania pia kung'oa umaskini kwa kuwajali maskini pamoja na kuhakikisha kwamba rasilimali ya dunia inatumika sawa na kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wote.
E Baba, tunakushukuru kwa yote unayoyatenda. Umetutoa toka mbali hata ukatufikisha siku ya leo.
Wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele. Uhimidiwe, utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele.
Kazi kubwa umefanya ya kuziumba mbingu na nchi, ukatuumba wanadamu ili tukavitawale viumbe vyote.
Wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele. Uhimidiwe, utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele.